Tanzania imepiga marufuku wageni kumiliki na kuendesha biashara ndogo ndogo, hatua ambayo imezua hofu na upinzani mkubwa kutoka Kenya, jirani yake wa karibu. Agizo hilo jipya linapiga marufuku wageni kuhusika katika sekta 15, ikiwa ni pamoja na uhamisho wa pesa kwa njia ya simu, uongozaji wa watalii, uchimbaji mdogo wa madini, ununuzi wa mazao mashambani, saluni za urembo, maduka ya bidhaa za kienyeji na kuanzisha redio na televisheni. Waziri wa biashara wa Tanzania, Seleman Jafo, alisema kuwa wageni walikuwa wakizidi kuingia katika sekta isiyo rasmi na kuchukua nafasi ambazo zinaweza kujazwa na Watanzania. Huko ndani ya Tanzania, hatua hiyo imepokelewa kwa mtazamo chanya kutokana na wasiwasi wa muda mrefu kwamba wageni, hasa raia wa China, wamekuwa wakimiliki biashara ndogondogo kiholela. Mwaka jana, wafanyabiashara katika eneo la Kariakoo, Dar es Salaam, waligoma kupinga ushuru mkubwa na ushindani usio na haki kutoka kwa wafanyabiashara wa China. "Tumeikaribisha hatua hii kwa sababu inalinda maisha ya wafanyabiashara wa Kitanzania," alisema Severin Mushi, mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara Kariakoo. Wale watakaokiuka agizo hili watakabiliwa na faini, kifungo cha hadi miezi 6 jela, pamoja na kufutwa visa na vibali vya kazi. Waziri Jafo aliongeza kuwa anatumai marufuku hiyo iliyotangazwa Jumatatu itawahamisha wageni kuwekeza katika biashara kubwa badala ya ndogo. Hata hivyo, nchini Kenya, hatua hii imepokelewa kwa hasira, huku baadhi ya watu wakisema kwamba inakiuka makubaliano ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC yanayoruhusu uhuru wa watu na biashara kati ya nchi wanachama nane. Mwenyekiti wa kamati ya bunge ya biashara ya Kenya, Bernard Shinali, alionya kuwa hatua hiyo inaweza kuibua hatua za kisasi. "Watanzania wengi pia wanafanya kazi katika migodi yetu. Ni wazi kwamba Watanzania wamevuka mipaka na tunapaswa kukata mahusiano nao," alisema Shinali. Aliongeza kuwa bunge la Kenya litamuita waziri wa biashara ili atoe maelezo ya kina kuhusu suala hilo. Mwekezaji mkongwe wa hoteli nchini Kenya, Mohamed Haji, naye alieleza kushangazwa kwake na hatua ya Tanzania kuzuia baadhi ya kazi kufanywa na wageni. Uamuzi huo uliotangazwa na waziri wa viwanda na biashara wa Tanzania umekosolewa vikali na viongozi wa Kenya na kuibua mijadala mikali kwenye mitandao ya kijamii. "Uadui huu unaoonyeshwa na Tanzania ni dhidi ya Wakenya. Tumeona chuki hii hata wakati wa Magufuli, kama vile tukio la kuchomewa ng'ombe wa Kenya mpakani," Seneta wa Murang'a Joe Nyutu akizungumza katika runinga ya ndani. Kauli yake inaungwa mkono na viongozi wa biashara katika sekta ya utalii na hoteli ambao wanaonya kuwa hatua hiyo inaweza kuvuruga uhusiano wa kidiplomasia na kushusha ari ya ushirikiano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Aidha, linaelekeza mamlaka za utoaji leseni zisitoe wala kusasisha vibali vya biashara kwa wageni katika sekta hizo. Wanaokiuka watatozwa faini ya hadi milioni 10 za Kitanzania, takriban 500,000 za Kenya, au kifungo cha miezi 6. Mwenyekiti wa Kenya Coast Tourism Association Victor Shitaha amesema hatua hiyo ya Tanzania itazidi kuvuruga mahusiano ya kiuchumi na kisiasa kati ya mataifa haya mawili. Ushirikiano wa kikanda unapaswa kuimarishwa, sio kudhoofishwa. Hakuna nchi inayoweza kustawi katika upweke. Tanzania inafaa kuzingatia dhamira ya EAC. Naye Daktari Sam Ikwake, katibu mkuu wa chama cha wamiliki wa hoteli, aliongeza. Mitandaoni, raia wa Kenya wametaja hatua hiyo kuwa ni sera ya kujitenga kisiasa na kiuchumi inayovuruga ushirikiano wa kikanda. Uamuzi huu wa Tanzania ni jaribio la kulinda maslahi ya wazawa, lakini katika mazingira ya usuluhishi wa kikanda kama EAC unafaa kuangaliwa kwa jicho pana zaidi. Wakenya wengi pia wameeleza wasiwasi wao mkubwa mitandaoni, wakisema sera hiyo ya Tanzania ni kikwazo kikubwa cha ujumuishaji wa kikanda. Watanzania wanafanya biashara ndogo ndogo aina zote hapa Kenya bila vikwazo. Ni dhahiri kuwa Tanzania haijawahi kuwa makini kuhusu kufanya EAC ifanye kazi, aliandika mtu mmoja kwenye X. Kenya na Tanzania zimekuwa na misuguano ya mara kwa mara ya kisiasa na kiuchumi. Hatua za Tanzania kuweka ushuru wa kinga na kupiga marufuku dhidi ya bidhaa kutoka nje zimekuwa zikilalamikiwa na washirika wake wa kikanda. Mnamo Mei, waziri wa mambo ya nje wa Kenya, Musalia Mudavadi, alisema kuwa Wakenya wapatao 250,000 wanaishi, wanafanya kazi au kufanya biashara nchini Tanzania na akasisitiza umuhimu wa kudumisha uhusiano mwema. Alikuwa akizungumza kuhusu mzozo wa kidiplomasia uliotokana na jinsi Watanzania walivyowatendea Wakenya waliokwenda Dar es Salaam kushuhudia kesi ya uhaini dhidi ya kiongozi wa upinzani Tundu Lissu. Baadhi yao walifukuzwa nchini huku mwanaharakati maarufu wa Kenya Boniface Mwangi na mwenzake kutoka Uganda Agatha Atuhaire wakiripotiwa kutekwa, kuteswa na kufanyiwa vitendo vya unyanyasaji wa kingono. Tanzania inatarajia kufanya uchaguzi mkuu mwezi Oktoba ambapo chama tawala cha CCM kinatarajiwa kuendeleza utawala wake.